Hello my good people. Hello everyone. So far so good, niko best, niko poa, niko salama. Na I hope even you wherever you are, uko salama, umelindwa na Mwenyezi Mungu. At least Mungu ametuhurumia tukaweza kuona siku ya leo. And guys, if you know that hii ni mara yako ya kwanza kukama close my channel, I would beg you kindly you consider subscribing. Sababu I think hiyo tu ndio ile support yenye unaweza tu nipea ya kunisubscribia tu the YouTube channel ndio niweze kugrow. Na hata kwa the comment section kuna wale watu wenye naona wakisema young YouTubers we grow pamoja. Ukipatana na comment kama hiyo, subscribe to that person so that hata yeye ataweza kugrow na ndio tuweze kusonga pamoja guys. And so guys, sijui kama mmeweza kusoma mimi ile kitu yenye nimesoma kupitia pale ambapo Pastor Joshua, Senior Dave na Gerard wameweza kupatana na huyu kijana ama huyu mwanaume ambaye alikuwa ametulia pale akikuja kufuatilia pikipiki yake kwa huyu Abdalla. Nimeangalia nikaona kuna wale watu wenye wako possessed. Kuna yule mtu mwenye ako possessed na uchawi. Ati huyo mtu aonangi kama kuna Mungu. Huyo mtu aonangi kama kitu Mungu anaweza fanya kitu chochote. Sababu ukisikia huyu mwanaume amestand na ile hakuna Mungu, naona mama yangu akiomba, babangu tu anazidi kukunywa pombe. So hiyo kitu inaonekana imefinyiria huyo jamaa sana. Kuona tu mamake anashindanga kwa maombi, lakini babake anaishi kukunywa pombe na ameshindwa kuchange. So anauliza Apostle Joshua na akina Senior Dave, kwani huyo Mungu wenu ni mgani? Kwani huyo Mungu ambaye mnaabudu ni mgani mwenye mamangu anaomba na babangu hawezi change? So yeye anaamini, mimi naamini Abdalla Mganga kama ndiye Mungu wangu. Hiyo kitu nimesikia imenifinyilia. Yaani huyo jamaa huwezi mchange. Anaamini that huyo tu babu ndiye anaweza rekebisha maisha yake, ndiye anaweza tengeneza maisha yake. But by God's grace, Senior Dave akatumika pale, na Senior Dave might become a very big prophet if kama atatoka kwa hii mission then yaache kuomba. Akizidi kuomba, Senior Dave atakuwa mtu a very big prophet in Kenya. Sababu hapo hapo ndipo amefunguliwa akaulizwa, je, unajua mtu anaitwa Wamose? Akasema yeye namjua. Kwa nini maombi ya babako haijibiwi? Ni sababu ya huyo Wamose. So hatujui Wamose ni venye ako na uchawi pia, hatujui Wamose ni nini anafanya, hatujui. Lakini from that time for me I was expecting huyu mwanaume at least yakuje kubelieve kidogo, at least yakuje kusema that oh, sasa naweza waamini if kama mnaweza jua mtu kama huyo na ni mtu nyinyi wenyewe hamjui. I was expecting huyu mwanaume aseme sawa, niombeeni, na pia kama tunaweza enda kwetu uweze kuombea babangu. Sababu guys, labda huyo mwanaume pia ni kurushiwa, amerushiwa roho ya pombe. Labda amerushiwa the spirit ya kukunywa pombe ya kutojielewa, so that na yeye mamake ataweza kuwa na mpango wa kando na huyo wa Mose. Mambo inakuanga mengi katika hii dunia, hakuna mtu mwenye anajuanga. Unaweza tu kuwa hapo ukute mzazi wako aliharibiwa tu, lakini nyinyi kama familia mnafikiria ni kawaida. I think guys, tulikuwa na the story of Chambe. Kukisemekana babake ni kurushiwa, alirushiwa hiyo spirit ya kukunywanga pombe na kujikonjolea. So that mashamba itaweza kwenda. So might be the same case na huyu baba huyu kijana, lakini yeye anaamini tu that huyu babu tu ndiye anaweza nisaidia. Mungu naye ni nani? Babu naye ameingia akapatana na mapasta so that wataweza kumaliza zile nguvu hapo hapo. Huyu kijana akijionea, huyo mwanaume akijionea, ndiye ajue sasa hata yeye if kama hatafuatilia Mungu, kuisha kwake basi kutakuwa kukaribu sana. Sababu for me I'm thinking that it was the right time ya huyu jamaa kujuana na Mungu. Labda hawa watu kwenda pale walikuwa wametuma waende wapatane na huyu jamaa so that wataweza kumuokoa na waweze kuokoa familia yao.
Lakini yeye juu ameingiwa sana na uchawi, yeye haoni hiyo yote sababu ameingiwa sana na uchawi. Me, I think this is the right time. Ilikuwa the right time ya huyu jamaa kuokolewa, kuombewa na familia yake pia iweze kukombolewa kutokana na hiyo mambo ya hiyo pombe. Sababu for me na believe ni spirit fulani babake amerushiwa, ndio hakunywe pombe asahau bibi yake, so that bibi yake ataweza kukaa na Wamose. So hiyo belief iko na huyu kijana ni belief ingine kali sana. Yaani una belief binadamu. Mungu aliyekuumba hata uone kama anaweza kufanyia kitu, uoni kama kuna huoni kama huyo Mungu anaweza kubariki, uoni kama Mungu anaweza kurudishia hiyo pikipiki na ingine. We unakimbilia tu kwa mchawi. And that's what I said to my fans. Acheni kukimbilia kwa wachawi, wachawi hawana kitu. Wachawi wanakujanga kukumaliza. Mchawi anaweza kukutengenezea hiyo pikipiki irudi, lakini all of a sudden hiyo pikipiki irudi, lakini all of a sudden ukute hiyo pikipiki ame make sure that imerudi kwake. Kazi ya mchawi ni kumaliza. Kazi ya mchawi ni kuua na kuharibu. Mchawi ananga tinatengeneza. Na mchawi anaharibingi mpaka yule mtoto wake ambaye amezaa. So watu wangu, tujiadhari sana. Mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.